Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka, na kanda hii imeweza kudhaminiwa, imekuwa sponsored naye Grace Ngibuini, Mary Chege, naye Nicholas Mose, Simon Waitaka, Olfa Kemunto pamoja naye Jane Muga wameweza kusponsor hii content. Mpenzi mtazamaji, karibu ni wapashe. Tafadhali piga subscription ili usipitwe na habari zetu. Rigathi Gachagua ameweza kuvunja kimya chake tangia alipoweza kurejea kutoka Marekani na ziara yake ama mkutano wake ukaweza kuvamiwa na majambazi. So baada ya ule mkutano wa Rigathi Gachagua ama ile rally ya Rigathi Gachagua kuweza kuvamiwa na majambazi na kukatisha kile ambacho Gachagua alikuwa amepanga kwamba ataenda kuwahutubia wananchi katika uwanja wa Kamkunji, Gachagua ameweza kuvunja kimya chake kwa mara ya kwanza, kwa sababu tangia Gachagua alipoweza kurudi katika taifa letu hajaweza kuzungumza, lakini ameweza kuzungumza sasa na kusema kilichoweza kujiri. So Gachagua anasema hivi: yale machafuko yote ambayo yaliweza kutokea mnamo tarehe 21 Ijumaa ama Alhamisi ya tarehe 21 Agosti mwaka 2025 alipokuwa narejea, yalikuwa sponsored, yalikuwa yamedhaminiwa na serikali. Gachagua anasema kwamba visanga vyote, machafuko yote ambayo yaliweza kutokea kutoka kwa uwanja wa ndege mpaka kipindi ambapo alikuwa anaelekea katika uwanja wa Kamkunji yalikuwa yanakuwa controlled na serikali. So kuna vurugu ambayo iliweza kutokea katika uwanja wa ndege kipindi ambapo alipowasili, anaeleza kwamba ile ni serikali ilikuwa inafanya hayo, na vurugu ambayo iliweza kutokea katika barabara ya Mombasa Road alipokuwa anaelekea Kamkunji, mahala ambapo vijana waliweza kurushia msafara wake mawe. Wale vijana walikuwa wameweza kutumwa na serikali. Gachagua anasema kwamba I have heard Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen speak spiteful about us. I have heard him say he will investigate the violence we were subjected. Akizungumza kupitia kwa kituo cha Kameme FM, Gachagua aliweza kumwambia Bwana Kipchumba Murkomen aweze kuacha unafiki pamoja na kuweza kuzungumza midomo miwili, kwa sababu hapo awali Gachagua anaeleza kwamba Kipchumba Murkomen alikuwa anachochea kwamba atamkamata, yaani alikuwa anazungumza mabaya kumuhusu Rigathi Gachagua. Ni kipi ambacho kimeweza kubadilika sasa hivi? Kindiki, yani Murkomen anasema kwamba ataenda kuchunguza ama serikali itaenda kuchunguza ni kwa nini Gachagua aliweza kuvamiwa. So Gachagua ameweza kumwambia hivi, wacha kukuwa mwanaume ambaye hana njia. Upande ule unatutukana, upande ule unatupangia njama tuweze kuvamiwa. Tukishavamiwa sasa hivi unasema eti kwamba utaenda kuchunguza. Utaenda kuchunguza lipi? Utaenda kuchunguza lipi?
Gachagua claimed that the violence had been meticulous, planned, and that he had to make emergency schedule adjustments to protect lives and the property of his supporters and innocent supporters. Yaani Gachagua anasema kwamba mabaya yalikuwa yamepangwa. So kitu ambacho kiliweza kumsababisha yeye akaweza kubadilisha ndege ambayo alikuwa anakujia, kwa sababu alikuwa ameratibiwa kuwasili hapa nchini Kenya mwendo wa saa 6 na angekuja na ndege ya direct kutoka Marekani. Ikambidi akaenda Ethiopia, kutoka Ethiopia akaja nchini Kenya. Ndio nini? Angalau serikali isijue jinsi ambavyo anakuja, serikali isijue ndege ambayo imembeba, kwa sababu walikuwa wamepanga kumkamata kupitia kwa ndege ambayo ingetoka Marekani ya one on one kutoka Marekani kuja hapa nchini Kenya. So akawachanganya ili kuweza kuokoa maisha pamoja na cameras na mali ya supporters wake ambao walikuwa wamejiunga na yeye katika uwanja wa ndege kumkaribisha. So kulingana na Gachagua, anasema kwamba serikali ilikuwa imepanga mabaya, na mabaya haya ambayo Gachagua anasema kwamba serikali ilikuwa imepanga, kulingana na hotuba ambayo aliweza kuitoa ama kauli ambazo aliweza kuzitoa alipokuwa anazungumza na kituo cha Kameme, anaeleza kwamba serikali ilikuwa imepanga maafisa wa polisi angani kuchunguza jinsi ambavyo anasafiri, kulinda msafara wake. Na cha kushangaza, Gachagua anasema hivi, hao maafisa wa polisi ambao walikuwa wamewekwa juu angani walikuwa wana coordinate, walikuwa wanashirikiana na hawa vijana ambao waliweza kushambulia msafara wake, walikuwa wanapigiana simu ili kuweza kuhakikisha kwamba msafara wake na mkutano wake haungefanyika katika uwanja wa Kamkunji. So Gachagua anasema kwamba mikutano ya kushambulia mkutano wake, msafara wake ilikuwa inapangiwa upande wa Mlima Kenya. So serikali ilikuwa inapangia upande wa Mlima Kenya, kwa sababu anasema kwamba he claimed that the plan involved aerial surveillance and the thugs working together with a broader plan in parts of Mount Kenya to undermine his return. Nasikia? So Gachagua ameweza kumwambia Kipchumba Murkomen, bana, wacha unafiki. Wacha mambo ya kuambia Wakenya kwamba utachunguza ni kitu gani ambacho kiliweza kujiri. Utachunguza vijana ambao waliweza kuvamia mkutano wake. Utachunguza vijana ambao waliweza kuvamia mikutano yake ambayo ilikuwa inaelekea upande wa Kamkunji. So ameweza kumwambia kwamba waache unafiki, kipindi ambapo hapo awali mlikuwa mnasema kwamba mtanikamata, alafu sasa hivi unataka kuambia Wakenya kwamba eti utaenda kuchunguza. Utaenda kuchunguza lipi? Ataenda kuchunguza lipi? Kwa sababu nilimsikia mimi mwenyewe Murkomen ambaye amekuwa akiandaa mikutano eti kwamba ni ya jukwaa la usalama kuweza kusikiliza matatizo ya usalama kwa kila kaunti hapa nchini. Kumbe ni kampeni ambazo anajipigia eti kwamba anajiandaa kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2032. Aliweza kuzungumza mnamo siku ya Ijumaa kwamba wataenda kuchunguza mbona vijana waliweza kuvamia mikutano ya Rigathi Gachagua, huku Murkomen akilaumu Rigathi Gachagua na mrengo wake eti ni kwa nini hawakuweza kutaarifu maafisa wa polisi eti kwamba anarudi na aweze kuambia eti kwamba wangekuwa na mkutano upande wa Kamkunji ili waweze kumpea usalama wa kutosha. Let me tell you ladies and gentlemen, Gachagua na chama chake cha DCP waliweza kutuma ombi kuelekea kwa serikali ya William Ruto na wakamwambia kwamba Gachagua anarudi, so tunaomba muweze kutupea security kutoka uwanja wa ndege mpaka kuelekea upande wa Kamkunji. Ile serikali ikapuuza. Sasa serikali inataka kuwa, yani Murkomen anasema kwamba Gachagua hawakuweza kuripoti. Kama Gachagua hakuweza kuripoti kuelekea kwa maafisa wa polisi eti kwamba wangekuwa na mkutano, mbona basi walikuwa wanamchunga kutoka angani na kisha wakamtumia goons waende kushambulia mkutano wake? Gachagua anasema kwamba mipango yake ilikuwa aweze kupokelewa kutoka kwa uwanja wa ndege kisha waelekee upande wa Kamkunji, mahala ambapo wangekuwa na mkutano, wangepitia upande wa Mombasa Road waende CBD kisha waende Kamkunji, ila mkutano wake uliweza kushambuliwa kwa sababu alikuwa na nini? Serikali ilikuwa imeweza kuweka maafisa wa polisi juu angani. Sasa Gachagua ameweza kutupilia mbali madai ya serikali kwamba aliweza kupokelewa na mashabiki wachache, akiuliza kama niliweza kupokelewa na mashabiki wachache, mbona mnatumia pesa nyingi ili kuweza kuhakikisha kwamba mnanizima kama niliweza kupokelewa na mashabiki wachache? Kwa sababu kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba Mr. Gachagua dismissed critics who had referred to his return as a small event, questioning why so many resources had been spent trying to sabotage it if it was indeed inconsequential. Anauliza hivi, mnasema oh, niliweza kupokelewa na mashabiki wawili, mimi sina mashabiki, mbona basi mnatumia pesa nyingi kulipa bloggers online, Twitter ili kuweza kunishambulia? So Gachagua akaweza kutuma ujumbe mmoja kuelekea kwa William Ruto. Akamwambia kwamba wewe uliweza kusema kwamba nitasaulika kwa wiki mbili, mbona basi wewe na wendani wako mnazidi kuzungumza kunihusu? Hayo ndiyo Gachagua aliweza kuzungumza kupitia kwa Kameme. Addressing President William Ruto directly, he said, "As far as I can remember, I was supposed to be forgotten and irrelevant within 2 weeks. Why do you and your colleagues keep on talking about me? Why all the interest in a man who is no longer in office?" Yaani mbona mnanizungumzia sana na sina afisi? Anamuuliza hivyo. Kulingana na Gachagua, yeye anasema kwamba mkutano wake upande wa Marekani ulikuwa wa manufaa kwa sababu aliweza kuwaelezea wananchi wa Kenya ambao wanaishi upande wa Marekani jinsi ambavyo serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kuua uchumi, jinsi ambavyo serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kuwaua vijana, jinsi ambavyo serikali ya Mheshimiwa Ruto inauza silaha kuelekea upande wa Sudani, jinsi ambavyo serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kukutana na Al-Shabaab. Gachagua akaweza kuwarudishia mashabiki zake upande wa Marekani. Asante kwa kuweza kumlinda, kuthamini mikutano yake na kuhakikisha kwamba alikuwa analala vizuri na kutembea vizuri. So ujumbe ambao Gachagua ameweza kuwaambia Wakenya ni kwamba serikali ndiyo ilikuwa imepanga na ikavuruga mikutano yake. So anawaeleza wananchi hivi, mikutano yangu iliweza kuvurugwa na serikali. Ilikuwa imepanga maafisa wa polisi angani, na mimi niliweza kuona ndege zikimfuata Gachagua zikitembea angani. Kwa sababu mimi ni mwanahabari, niliona, nilikuwa na ripoti. Wakaweza kupanga goons ambao waliweza kumshambulia na kuweza kuhakikisha kwamba mikutano yake haingeweza kufanyika. So anauliza hivi, mbona kama Ulisema nitaenda kusaulika chini ya wiki 2 na sijaweza kusaulika. Mbona unatumia pesa nyingi kushambulia mwanaume mwenye hana afisi? Mwanaume ambaye hana afisi. Hey! Gachagua anawauliza hivyo, mbona mnanishambulia na sina afisi na mlisema kwamba nitasaulika? So akamwambia Murkomen kwamba wacha unafiki wa kusema hivi eti kwamba utaenda kuchunguza mbona niliweza kushambuliwa, ili hali nyinyi ndio mliweza kupanga kila kitu. So huo ndio ujumbe ambao Gachagua ameweza kuambia wananchi kwamba serikali ndio iliweza kufanya nini? Iliweza kuharibu mkutano wake. Wakenya wamekuwa wakisubiri Gachagua aweza kuzungumza tangia alipoweza kurejea, na amezungumza hilo kupitia kwa kituo cha Kameme FM. Akaweza kuwarudishia mashabiki zake wa Marekani asante kwa kuweza kuhakikisha kwamba wamemlinda, wamemtunza, wamehakikisha kwamba alikuwa anatembea vizuri. Na mimi Mr. Eagle Ezra nawarudishia mashabiki zangu asante, wa hapa nchini Kenya, wa Marekani, wa Saudi Arabia, wa Katari, wa Dubai, wa Cuba, wa United Kingdom kwa kuweza kunichangia naendelea kupata matibabu. Bila ya nyinyi, mimi sasa hivi ningekuwa nimekufa kitambo, nimesaulika. Lakini mkaweza kunichangia, naendelea kupokea matibabu, angalau nguvu zimeanza kurudi polepole, japo kizunguzungu ndicho kinanitatiza kidogo. Sijui madaktari ambao tuko hapa mnaweza mkanishauri, je, nitamalizaje kizunguzungu? Kwa sababu hiyo peke yake nimeweza kubaki, mgongo nimeanza kupona, nao sitaki kucomplain. Asante sana kwa mchango wenu. Mwenyezi Mungu awabariki.